Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 na siku hii ya Jumapili na kuletea tena kipindi chetu cha kila siku cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministry. Mwaka huu tunaongelea kila siku mambo ya kiuchumi. Kwa wiki nafikiri mbili sasa nimekuwa nikikuletea mada ambayo inasema uchumi ni swala la kiroho kuliko ilivyo ya kimwili. Mafanikio yako ya kiuchumi yanakamatwa rohoni, alafu yanakuwa manifested, yanadhihirishwa mwilini, na ndivyo inavyotakiwa kuwa na sio kinyume chake. Na nimekuambia mambo mengi kwa wiki hii, lakini mistari inayotuongoza Isaya ile sura ya 55 nikusomee, alafu nikufanyie summary ambayo tumekuwa tukiongea kwa wiki karibu hizi mbili nafikiri, alafu tutafanya maombi pale mwishoni. Na Isaya 55 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema haya, kila aliye na kiu njooni majini, naye angalia asiye na fedha. Nataka nisisitize neno asiye na fedha, alafu anasema njooni nunueni mle. Nilikwambia neno nunueni ni neno la kibiashara, neno la sokoni. Fedha ni neno la kibiashara, jambo ambalo ni kama haliko sawa hapa. Tunaambiwa tununue, lakini bila fedha. Asiye na fedha aje, alafu anasema nunua. Ananunuaje hana fedha? Naam, njooni nunueni divai na maziwa. Sio ombeni, sio chukueni. Mnunue na divai na maziwa. Huku kununua kunanishangaza, na nataka nawe kukushangaza na uone kitu nataka uone, kwa sababu anasema mnunue bila fedha, alafu anaongeza jambo jingine, na bila thamani. Na bila thamani. Kwa hiyo unaona neno fedha, unaona neno thamani, unaona neno nunueni, yote ni maneno ya biashara. Na anasema kwani kutoa fedha kwa kitu ambacho si chakula. Anaongeza neno jingine ambalo nataka ulione, na mapato, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Sikilizeni kwa bidii, mle kilichochema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikilizeni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nami agano la milele na rehema za Daudi zilizo imara. Nataka uone hapa, kama ambavyo nimekuambia siku zote, hiki kipengele cha maandiko kinaongea mambo mengi sana. Tungeweza kuongea hata mwezi mzima na pengine tutaendelea kutumia kule mbele, lakini nataka uone hii ni sehemu ya maandiko ambayo inaongelea connection, muunganiko kati ya upande mmoja ambao ni upande wa soko, mfumo wa soko wa biashara, na upande mwingine ambao ni mfumo wa uhitaji. Tungezungumza kwa lugha nyingine ni mfumo wa kiroho pengine, lakini ambao unahitaji kuhudumiwa kimwili. Kwa hiyo inaongea lugha ya sokoni. Hii inaongea lugha ya sokoni. Lakini kuna shida kidogo ambayo ile shida inatatuliwa na vipengele vya mwisho kule ambavyo vimezungumzwa. Shida yenyewe ni kwamba japokuwa inaongea lugha ya sokoni, nunua, nunua bila fedha, inazungumzia mapato, lugha za sokoni, lakini inatuambia twende kinyume na mfumo. Kwa nini twende kinyume na mfumo wa soko? Kwa sababu inataka tununue bila fedha, inataka tununue bila thamani, inataka tupate vitu vya utoshelevu bila thamani. Na hii iko tofauti kidogo, imekaa kushoto kidogo na mfumo ambao tumezoea. Nataka kuambia ni kwa sababu hapa pana siri kubwa sana Biblia inataka kutufundisha, na siri yenyewe inataka kutufundisha ni kwamba haya mambo ambayo yameongelewa ni mambo ya mwilini, ya mfumo wa mwilini, wa duniani, wa sokoni, na jinsi ambavyo tunapata hivi vitu imeongelewa kwa mfumo wa duniani, lakini inatuonyesha kwamba unaweza kuvipata kinyume na mfumo wa dunia. Kinyume kwa nini? Kwa sababu kwa mfumo wa dunia lazima ununue, utoe fedha ndio upewe chakula. Nilikwambia tafsiri ya neno fedha ni medium of exchange au ni measure of monetary value. Fedha ni kifaa cha mabadilishano au ni kifaa cha kupima thamani ya kitu, na hapa anatuambia twende kinyume na hiyo kanuni, tukachukue vitu kwa kununua, lakini bila mabadilishano ya fedha, bila mabadilishano ya thamani. Na hii haijakaa sawa sawa kama ambavyo nilikwambia. Lakini nikakwambia ukiangalia kwa namna hiyo haraka haraka ni kweli haiko sawa, lakini iko sawa sawa. Iko sawa kwa sababu anachotufundisha ni kwamba kuna nguvu ya kiroho ambayo unaweza kuitumia ukaenda kinyume na mfumo wa dunia ukafanikiwa. Kwa hiyo hawa waliokuwa wanawaambia, alikuwa anawaambia tumieni nguvu ambayo ni ya kiroho ya upande wa nuru ili mfanikiwe. Unasema umejuaje? Mistari inayofuata pale chini amesisitiza, nikwambia, anasema nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema, maana yake muwe na utoshelevu na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono, muwe na utoshelevu. Tegeni masikio yenu, anasema na kunijia, maana yake tumfuate Kristo. Sikilizeni na nafsi zenu zitaishi, maana yake zitakuwa na uhai, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi. Nikakwambia haya maneno yamerudiwa hapa, nijieni, nisikilizeni, ni nanyi mtaishi. Hayo maneno yote ukiyajumlisha linakuja neno moja ambalo linaitwa imani. Kwa hiyo hapa anatuambia, na kwenye Biblia nilikwambia maeneo kama manne tofauti yamezungumza wazi hili jambo ambalo Isaya hapa analiongea, ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, sio kwa fedha, kwa imani yake. Habakuki amesema, Warumi amesema, Waibrania amesema, Wagalatia amesema mara nne, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo haya maneno yalikuwa yanatuambia kumfuata Yesu, kumtegemea Yesu, kumsikiliza, kumtii, hiyo ni imani. Sharti uwe na imani. Na Biblia inasema kila mwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo, na hivyo ndivyo ambavyo tunampendeza Mungu. Nikakwambia jambo jingine pia hapa la msingi sana la kushika ni kwamba lazima uwe na wokovu, kwa sababu anasema nami nitafanya nanyi agano la milele. Kwa hiyo lazima uwe kwenye agano la Mungu ili kupata haya mafanikio na kuwa na nguvu. Jambo la tatu, lazima udumu katika rehema kila siku, kuomba toba, kwa sababu anasema naam rehema za Daudi zilizo imara. Kila siku Daudi alikuwa ni mwepesi wa kuomba toba. Uwe mwepesi wa kuomba toba ili upate mafanikio ya kiuchumi. Na haya mambo matatu yanakufanya ufungue mambo mawili makubwa ambayo yamefunga hizi nguvu, ambayo ni Ayubu 22:25. Mungu anaposema tunapomfuata yeye, Mwenyezi anakuwa ni hazina yetu na anakuwa fedha yetu ya thamani. Ukifanya haya mambo matatu anayosema hapa, ukawa na imani, ukaishi katika wokovu, ukadumu katika toba, Mwenyezi anakuwa ni fedha yako ya thamani na hazina yako. Maana yake anakuwa ni nguvu ya kukufanya uende kinyume na mfumo wa dunia japokuwa uko duniani, kinyume na mfumo wa soko japokuwa uko sokoni. Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka za Bwana utajirisha. Kwa hiyo baraka zinazoachiliwa kwako za Ibrahim kwa kufuatana na hii zinakuwa ni nguvu yako ya kukupa uwezo wa kununua sokoni. Na nilikwambia Mungu ameweka mambo matatu. Tunapozungumzia fedha, Mungu ameweka mambo matatu makubwa ndani yako. Ameweka uwezo ambao hauna mipaka. Ameweka ndani yako mazingira ambayo hayana mipaka. Ameweka ndani yako thamani ambayo haina ukomo, hauna mipaka, rasilimali ambazo hazina mipaka. Na hizo zinakuwa activated kwa kutia yale mambo matatu ametuambia, ambayo yanaachia ile mistari miwili kuwa live kwako. Na nikwambia jambo jingine, ukienda kwa upande wa giza vile vile, nao wakiishi kanuni hizo, Isaya sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 12, wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu mingine, wanaitolea sadaka na kufanya kafara, nao wanakuwa wameactivate ule mfumo. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu ambayo inawapa mali na utoshelevu, kama ambavyo tumeona kwenye ile mistari ya Isaya sura ya 2 mstari wa 7, wamepata mafanikio ya kiuchumi, wana hazina isiyo na mwisho na magari ya kivita, kwa sababu nao wameactivate kwa uganga na taratibu za mashariki ambazo wamezifuata. Mwisho wao ndio ambao tunatofautiana. Wao watakuwa na mwisho mbaya wa uangamivu, sisi tunakuwa tuna uzima wa milele. Na nikwambia hili kwa sababu nikwambia fedha ina maeneo matatu. Ina eneo umbo, ina eneo nafsi na ina eneo roho. Na nikakwambia eneo roho ndilo ambalo linaamua thamani ya fedha yako. Hiki kiroho ambacho tunakizungumza kimejificha, hii nguvu ya kwenda kinyume na soko inaamuliwa na kiroho. Kwa hiyo sharti ufuate kiroho ambacho ni sahihi ili ufanikiwe. Sasa nataka nifanye maombi na wewe. Kama uko sehemu ambayo ya utulivu, fuatana na mimi kwenye maombi haya. Again, kama ambavyo nasisitiza, kama unaendesha gari ni vizuri ukapaki gari lako pembeni. Nguvu za Mungu zinaweza kukushukia ukasababisha ajali. Ni muhimu upaki pembeni, ukae sehemu yenye utulivu. Kama uko sehemu yenye kelele, tafuta sehemu yenye utulivu, alafu fuatisha maombi haya pamoja na mimi. Kwa hiyo kama unaendelea kusikiliza, unaweza ukastop kidogo ili upate sehemu yenye utulivu na ufuatishe maombi haya pamoja na mimi. Sasa sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maarifa haya ambayo umenipatia. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu umenifundisha pamoja na mambo mengine jambo kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba mafanikio yangu ya kiuchumi yanategemea nguvu iliyoko rohoni kuliko nguvu iliyoko mwilini. Sema asante Bwana Yesu kwa sababu umenifahamisha ya kwamba fedha inayopita mkononi mwangu ina maeneo matatu. Sasa nimejua ya kwamba nakamata fedha kwanza ikinijia kama umbo, pili ikinijia kama nafsi. Sema sasa nimejua sana ya kwamba fedha ina sehemu ya tatu ambayo ina roho, na hii roho ndio imebeba uthamani wa fedha. Sema Bwana Yesu, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai na kwa damu ya Yesu Kristo, ninatakasa kila fedha inayopita mkononi mwangu kwa damu ya Yesu, na naua na kufisha kila roho ya kichawi, kila roho ya kishirikina, kila roho ya kiganga ambayo imekuja na hii fedha inayopita mkononi mwangu. Hiyo roho ninaizuia na kuifunga na kuiteketeza kwa damu na moto wa Yesu Kristo, isiwe na nguvu wala na maamuzi katika fedha yangu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakataa udanganyifu wa mali na uongo wa fedha na roho ambayo imebeba udanganyifu wa fedha kuwa na maamuzi katika fedha na thamani ya fedha ambayo inapita mkononi mwangu. Sema katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo ninatakasa kila fedha inayopita mkononi mwangu kwa damu ya Yesu. Lango langu linalopokea fedha, sema ninanyunyizia damu ya Yesu. Nasema kila fedha inayopita mkononi mwangu, kulingana na Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 22, haitakuwa takataka tena. Kila fedha ambayo ninapokea haitakuwa takataka, bali itakuwa ina thamani. Sema kuanzia sasa ninakataa kuwa chini ya mipaka yoyote ambayo iko ya kipepo na ya kishetani, na popote nitakapoenda, kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, fedha inayokuja mkononi mwangu itakuwa imekombolewa na itakuwa ina nguvu ya uthamani ule ule kokote niliko, na itanifanikisha kokote niliko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama umefanya sala hii, endelea kuifanya kila siku, iwe ni sala yako au pale ambapo unajisikia moyoni kufanya, na ninaamini Mungu atakuonekania, na fedha yako yoyote inayopita mkononi mwako ikomboe kwa damu ya Yesu. Uwe na taratibu ya kuiombea na kuikomboa kwa damu ya Yesu, uone mafanikio ya kiuchumi. Ukihitaji msaada wa maombi zaidi, namba zetu za simu zinapita hapo chini. Unaweza ukatuma message, tutakuombea. Namba ya Halotel ni ya kupiga, unaweza ukapiga namba ya huduma, nayo tutapokea simu yako na tutakushauri na kukuombea. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo, endelea kufuatilia semina zetu ambazo zinaendelea, na Mungu akubariki sana. Naamini kwa kadri ambavyo unafuatilia masomo mengine kule YouTube yatakusaidia. Tumekuwa na semina pale Kijichi kuanzia tarehe 19 hadi 23 ya mwezi wa pili, na tayari iko kwenye mtandao wa kijamii, unaweza kufuatilia. Na kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu tutakuwa na semina nyingine Mlandizi. Endelea kufuatilia semina hizi kwenye mitandao ya kijamii. Somo kubwa na wazo kubwa ambalo tunatembea nalo mwaka huu ni kwamba sisi ni wafalme na wamiliki, tunamiliki na kutawala. Ufunuo sura 11 mstari wa 15, falme zote za dunia, zote za dunia zimekwisha kuwa za Mungu wetu na Kristo wake. Kristo ni kanisa, ni mimi na wewe, na sisi tunamiliki milele na milele juu ya nchi, na ni somo ambalo tutatembea nalo karibu mwaka mzima kwenye semina zetu. Endelea kufuatilia. Baada ya tarehe 5 hadi tarehe 9 mwezi wa tatu tutakuwa na semina nyingine kule Dumila ambayo itaanza tarehe 16 ya mwezi wa tatu hadi tarehe 23. Fuatilia semina hizi, fuatilia maombi yanayofanyika. Mungu akubariki sana. Ukiona unaweza kusapoti huduma yetu na semina hizi tunazofanya, zote zinahitaji fedha na zinatumia gharama, na Warumi 10:15 anasema wahubiriji wasipopelekwa. Kama unataka kutushika mkono, namba zinazopita hapo chini na zinazoonyeshwa ni kwa ajili ya sadaka. Toa sadaka yako hapo, tutaiombea na Mungu atakubariki sana, maana utakuwa umefanya kazi pamoja na sisi. Tuonane tena kesho tunapoanza wiki nyingine kwa mfululizo huu ambao tunao, tukiendelea kukuonyesha ya kwamba fedha ina nguvu zaidi au mafanikio yako ya kiuchumi yana nguvu zaidi kiroho kuliko ilivyo kimwili. Tutaendelea nao tena wiki ijayo kuanzia kesho. Ninaamini utakuwa umefunguliwa na umepokea baraka za Bwana. Mungu akubariki sana na itakasa na kuibariki siku yako. Uwe na siku njema. Amen.